Tuchukue na sisi tuweke kwenye taarifa ya habari. Tuchukue bwana. Tunachukua na huko.
Pale iko pale na petroli ndani.
Halo. Bado ndo wanazima. Hebu tulie, wewe uko wapi? Uone tukio hapa.
Moto wa gari. Tumerespondi na kufika kwenye eneo la tukio kwa haraka na kwa wepesi zaidi, lakini tumefika eneo la tukio na kuta gari ndogo kwa maana IST ilikuwa inateketea kwa moto na kusababisha usumbufu wa watumiaji wa barabara ya Mandela Road. Kwa kushirikiana na wananchi ambao walikuwa wamewahi kwenye eneo la tukio, pia tumema kubwa kwa maana ya binadamu. Hakuna binadamu aliyedhurika kwa maana ya kupata majeruhi wala kuweza kufariki kwenye tukio hili. Athari ambayo imeweza kutokana na tukio hili hapa ni pamoja na gari lenyewe kuweza kuteketea, lakini pia miundombinu ya barabara imedhurika kwa kiasi chake. Lakini kuhusiana na chanzo cha tukio bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Jeshi lina utaratibu wa kwamba tutapokuwa tumedhibiti moto, baadaye tunaenda kufuatilia chanzo ni nini, ili iwe kama ni fundisho na elimu kwa watumiaji wengine wa vyombo vya moto barabarani. Asante.
Kwa sababu nilikuwa maeneo hayo hapo, so gari likawa inakuja, dereva akalisimamisha maeneo haya hapa. Baada ya kusimamisha nikashangaa anashuka kwa sababu moshi ulikuwa mwingi sana. So akashuka, moshi ukaendelea unaendelea unaendelea unaendelea, akakaa pembeni, umeona? Hasa yeye kutafuta solution. Hasa ule moshi akaona labda sijui ni gari ilikuwa imepata moto, kwa sababu inavyosemekana tatizo kama hilo linatokea kwamba maji yakisha kwenye gari alafu then engine ikiwa imepata sana moto alafu bila maji ambayo yanaweza kupoza. Inatokea hivyo. Kwa hiyo akakaa pembeni. Baada ya kukaa pembeni, moto ukaendelea kuwa mwingi, yani moshi ukaanza kuwa mwingi, unakuwa mwingi, baadaye gari likalipuka. Sijui sasa ni mafuta ndio yani ikalipuka hivyo, lipuka ndio ikaanza kuungua, ikaanza kuungua. Ndio watu wakafanya taratibu za kuita fire. Nadhani pia na waliofanya nao ni wazembe kwa sababu walichelewa kufika. Kwa hiyo gari ikaendelea kuungua mdogo mdogo mpaka sasa hivi tukio hapa limefika, gari imeshaungua, ndio fire anakuja.
Gari imeanza kuungua muda sana.
Limeanza kuungua muda sio mwingi, yani linaungua then after kama ni sali moja hivi na nusu au kama ni sali moja hivi. Saa tano ya saa 5. Baada ya muda kama sali moja hivi ndo anakuja fire. Gari imeshaungua. Kwa hiyo limeungua.
Asante sana. Mzigo tangia unawaka mpaka unaisha umeona vizuri?
Ndio, nimeona vizuri.
Kwa kwaje?
Ilikuwa mida kama ya saa 5 gari amekuja, dereva akapaki. Baada ya kupaki moshi ukaanza kutoka, umeanza kidogo kidogo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kuendelea ndivyo moshi ulivyozidi kuendelea. Watu walizidi kuongezeka. Baadaye wakapiga simu eneo husika, zimamoto wakawa wamekuja, lakini walikuwa wamechelewa. Muda ulikuwa unafika, moshi ulikuwa umezidi sana kuongezeka na tukio lilikuwa limesambaa kwa sana. Kwa hiyo sehemu kubwa ya gari kama injini, matairi yalikuwa yameshaafektiwa sana. Kwa hiyo kama mlivyoona mwenzetu gari limeteketea, lakini kwa bahati nzuri au mbaya zimamoto wamefanikiwa kuzima, japokuwa madhara yamekuwa makubwa sana kwa gari.
Hamna ajali yoyote ama majeruhi yoyote yaliyotokea kwenye gari?
Katika hili tukio lote toka mwanzo hadi mwisho sijaona ajali yoyote ambayo imetokea, japokuwa ndio hivyo magari yaliweza kusimamishwa kwa muda ili kuweza kuokoa gari ya mwenzetu.